Hii Kenya hakuna rais ameenda kwa miaka 5. Kwani huyu ndiye atakuwa wa kwanza?
Kuna serikali ilichaguliwa 3 years after leadership haijaita one term, waliita ya Moi one term ikakuwa 24.
Kwamba liwake lisiwake, inye isinye, Rais William Ruto hatakuwa kiongozi wa kwanza wa taifa kuhudumu muhula mmoja pekee. Ndizo kauli za wandani wake Rais William Ruto, hasa kutoka mrengo wa Kenya Kwanza, wakisisitiza kauli hiyo kama njia mojawapo ya kuwajibu wale wakosoaji wa serikali ya Kenya Kwanza kwamba Rais Ruto atahudumu muhula zaidi ya mmoja.
I can speak authoritatively for myself, the way I'm seeing things, the way the sort of feedback that I'm getting, not only here in Nairobi, but across the country, because I lead a party that has networks across the country. I cannot see where William Ruto gets the votes to be re-elected in 2027.
Kama tunafanya nini? Kama tumelala wapi? Kama nini imefanyika? Kwani Kenya ni yenu?
Wakiongozwa na mbunge Oscar Sudi wamesisitiza kwamba Rais Ruto hatakuwa kiongozi wa kwanza kuongoza kwa muhula mmoja pekee na kuwa habanduki mamlakani. Na iwapo kwamba kura za mwaka 2027 atakazopata hazitamwezesha kuwa rais kwa mara nyingine, basi itabidi wafanye ukarabati ili kumwongezea kura.
Mjue na mjue William Ruto aende mahali makawas. Akot ngomanyi kurainik kinyiti.
Wakifanya ulinganisho wa marais waliotangulia, wandani wake Rais William Ruto wamesema kwamba hata hao viongozi waliokuwa hapo awali walipigwa vita vya kisiasa, lakini walifanikiwa kuongoza taifa kwa mihula zaidi ya mmoja.
Waliita ya Moi one term ikakuwa 24. Wakaita ya Kibaki one term ikakuwa 10 years. Wakaita ya Uhuru one term ikakuwa 10 years. Wakaita ya Moi one, Kenyatta one term ikakuwa 15 years. Hii ya William Ruto ndio mnaona inaweza kuwa one term.
Upate mazungumzo ya mjumbe anasema ati tunaweza patia wewe 24 years. Mwingine anasema hata kama kura haitoshi hakuna pahali unaenda, tutaongeza, na hakuna IEBC. Ukiangalia hiyo maneno yote vile inakaa, the absence of IEBC is a pointer of a scheme ya ile maneno ambayo inapangwa.
Akizungumzia swala hili la mihula, Rais William Ruto amewajibu wakosoaji wake kwa utani, akisema kwamba achia mbali hata mihula miwili, kuna wale waliosema kwamba hata muhula mmoja hangefanikiwa.
Kuna watu wanaongea mambo ya one term, two terms, three terms. Mimi nataka niwaambie, mimi pale nyuma kuna watu hata hawakufikiria nitakuwa na any term.
Sasa macho yote yakiangazia siku za usoni kuona mwelekeo wa siasa za Kenya, ikizingatiwa kwamba Wakenya watarudi tena debeni ndani ya miaka 2 kuipigia kura serikali yao pendwa kuchukua madaraka. Hii ni Briefcase ndani ya Mideyah TV.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.